Na mimi nataka niongee nikiwa hapa Kagio. Si hapa ndio Kibicho anatoka? Wewe Kibicho, umekula mali ya kutosha kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Wewe Kibicho, umechukua pesa ya polisi ile ya confidential expenditure, umefungua hoteli hapa inaitwa Hawaii. Wewe Karanja Kibicho, umenyang'anya mzee wa hapa Kirinyaga depot ya Kenya Breweries, ukatumia ofisi yako, eh? Ukamnyang'anya huyo mzee, akanyang'anya huyo mzee. Huyu mzee ako na shida mingi, akachukua depot ya pombe ya hapa Kagio, ya Karatina na depot ine Nairobi. Wewe Kibicho umetumia polisi vibaya, unachukua polisi kuliko wasaidia raia, unaweka kwa depot, kazi yao ni kupanga makireti ya pombe kwa kazi yako. Wewe Karanja Kibicho umechukua polisi wetu na kuwatumia vibaya, umeweka hao kwa hoteli yako kwa lodging, kazi yao ni kuvua mashuka ile imelaliwa na wanawake na wanaume. Wewe tunakuambia ujitayarishe, unaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta, ukuje hapa Havai uingie jikoni. Na mimi nataka kuambia police officers wale wanapanga macrates kwa depot ya Karanja Kibicho, wale mawaiters na ni police officers pale Havai, William Ruto akiweka Biblia chini, murudi kwa station, muvae uniform, msaidie wananchi wa Kenya. Na wewe Karanja Kibicho na Fred Matiang'i, jana mlikuwa na mkutano na Regional Commissioner wa Rift Valley na County Commissioner wa Nakuru na County Commissioner wa Eldoret, mukapanga watu waende wachome manyumba ya Wakikuyu, ati isemekane ni Wakalenjin wamechoma ndio mpiganisha watu. Ninataka kuambia huyu Regional Commissioner, huyu County Commissioner, nyinyi mnaelekea jela kama hamjui. Na ningetaka kushauri nyinyi, wewe Regional Commissioner wa Rift Valley, na wewe County Commissioner ya Uasin Gishu, na wewe County Commissioner ya Nakuru, I want to advise you as a retired civil servant, don't follow a man who is going on retirement. Atawacha nyinyi kwa mataa, na hiyo maswala ndio mtajibu. Na mimi ningetaka kutangaza the Kikuyus and the Kalenjins in Rift Valley are brothers and sisters, and all of them are under William Samoei Ruto, na ndio wanapiga kura. Na niseme hiyo jama wanataka ati wamepanga ma chiefs na watu ya National Intelligence Service waende wachome manyumba ya Wakikuyu, alafu waweke Wakikuyu malori ati waanze kurudi hapa, ati ndio nyinyi mchukie William Ruto. Mnaweza angukia hiyo mtego? Mnaweza angukia? Hawa watu Uhuru Kenyatta na watu yako mumekwama. Hii project ya kitendawili has failed, it cannot work. Sasa mko desperate ati muharibu kura ya Mount Kenya. Mumeharibu kupiga huyu William Ruto mkimuita mwizi. Wakikuyu wakasema hakuna kitu ya mtu ameiba. Na Wakikuyu wakasema wameitwa wezi siku mingi na hawajakuwa wezi. Wakasema watasimama na William Ruto. Mkajaribu kumfukuza kwa nyumba yake, kumnyang'anya mamlaka ati akasirike ajitoe kwa serikali, tukamwambia akae huko ndani. Sasa mumebakisha the only remaining card is one, to create ethnic conflict in the Rift Valley so that the people of Mount Kenya can blame the Kalenjins and William Ruto. It will not happen. It will not happen. Watu ni werevu na watu wameangalia mbele na wanajua. Nitaiguithania. Mkitaka Kibicho arudi hapa nyumbani, akuje kwa depot auze pombe. Kibicho aende. Wangapi wanasema Kibicho aende, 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 aende? Na wewe Karanja Kibicho, please stop threatening our chiefs and assistant chiefs. Wewe wanaita machief na kuwatisha na kuwapatia pesa ati watafutie Azimio kura. Machifu wamekataa, unawatisha. Mimi nataka niambie machifu wetu, according to the Civil Service Code of Regulations, no disciplinary action can be taken against you until and unless you have been given a show cause letter and given 14 days to reply. By the time hiyo barua mtapewa leo ama kesho, 14 days kabla ishe, William Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na mtarudi kazini. Kwa hivyo machiefs, mimi naomba machiefs yetu ya Kirinyaga, please msitishwe na Kibicho, msiogope hiyo mtu. Hiyo mtu naenda nyumbani na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta is the past. The future of this country is William Ruto. Nyinyi machifu mjipange na kesho, mjipange na rais anakuja na serikali inakuja. Uhuru Kenyatta saa hii tumemwambia wache mambo mingi, atafute makaton na magunia, achukue vitu yake State House, aelekee Ichaweri, ajipange akienda nyumbani. Nitwaiguithania inyuĩ no mũticwo nĩ macibũ, no mũticwo angĩkorwo tũrakararia Uhuru wa Kenyatta rĩ, tukauga tutikwenda kĩmũndũ kĩu rĩ, chibu no akwĩre ũndũ, lakini machifu wetu ni wazuri and I'm happy the chiefs ya in Kirinyaga wamekataa, na tumewaambia. Hata chief mmoja alinipigia simu akasema, mimi nilipatiwa 10,000 nikapatie watu wapigie Azimio, nikanunua marinda mzuri ya yellow nikapatia bibi yangu. Sio chifu ni mwerevu? Inyuĩ machifu mwaheo mbeca ũgũrĩre mũtumia irinda na ũgũre karatũ kega, icio ingĩ ũrĩe to ngi gũtirĩ kũndũ Kibicho angĩgũtwara, arathiĩ akainuka na Uhuru wa Kenyatta Tuesday. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgũtũhe jeshi ya kũruta wĩra nayo, nĩ mũgũtũhe mĩrĩ maingĩ kuo kana ndarĩ kuo? Wapi watu ya Mwea? Mwea mko hapa? Watu ya Mwea mko hapa? Mtasaidia huyu Mary Maingi kwa tikiti ya UDA na huyu rafiki yangu GK ako sawa, ako sawa, aendelee asiendelee? Amefanya kazi hajafanya? Amejenga mashule hajajenga? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Na huyu muungwana anaitwa GK amesimama na William Ruto from day one, na huyu ni mwanaume na hauzui uoga. Na nyinyi watu ya Ndia hamtaki kuchagua mtu ambaye ni muoga. Mimi namuomba tafadhali, huyu GK ni rafiki ya William Ruto, ni rafiki ya Rigathi Gachagua. Na muomba na msihi mupatie nafasi, mtampatia? Wacha nione kura ya GK, GK, GK. Wacha aseme kitu. Simama hapo juu.
Nĩ mũgũthura Rigathi, nĩ mũgũthura GK, nĩ mũgũthura UDA. Wacha nione kura yote ya William Ruto. William Ruto, William Ruto. Andũ a Ndia, nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa tũthumbũrĩte gũkũ mũno na akagiria nginya wĩra ũrutĩke ũrĩa twendaga nĩ Karanja wa Kĩbico. Aka mũkawa haha ũyũ twerwo nĩ Rigathi, agacoka agekĩra rami na mbeca citũ cia thirikari, agacoka agatwara macibũ kũu kũmahenia atĩ mathure Azimio. Nĩ mũgwĩtĩkĩra macibũ mathiĩ njĩra ĩyo? Na macibũ maitũ nĩ mega maranjĩrire gwakinya tarĩ.